Katika zahanati ya kaunti ndogo ya Nyambene unakumbana na taswira hii. Waathiriwa waliokula mzoga wa ngamia wanapokea matibabu ya dharura. Walikula mzoga huo usiku wa kuamkia leo. Kulingana na waathiriwa, waliamua kula mzoga huo kutokana na ukosefu wa chakula uliochangiwa zaidi na ukame ulioko.
Ngamia ilikufa, sasa tukaenda kukata nyama, tukakuya nayo nyumbani, tukapikia watoto wetu wakakula.
Tulikuta ngamia ikiwa imeanguka kwa msitu, watu wakaanza kuitua nyama, wakaanza kukula kwa sababu kuna njaa. Na watu wala hata wapati chakula, hata kibarua iliisha, hauwezi kupata mtu wa kukupea kibarua. Sasa tukaona watoto wanajaa, wakaenda wakakata hiyo nyama, tukaenda tukakata hiyo nyama, tukapikia watoto. Sisi hata na watoto tukakula, hata na baba yao. Wote wakaangamia.
Naye Daktari Gituma Wachira amedokeza kuwa zaidi ya waathiriwa 70 wamepokea matibabu katika vituo tofauti vya afya.
Ile kitu inafanya watu wakula nyama ya ngamia, wanakula nyama ya ngamia kulingana na ile kiangazi iko hapa. Tuko na miaka 3 bado kuona mvua hapa. Ndio maana unaona watu wakisikia ngamia amekufa ama wakisikia nyama iko hapa, hawaulizi nyama ni ya type gani, kwa maana mtu ako hata na siku 3 bila kukula chakula.
Daktari Wachira sasa anawashauri wenyeji wasile nyama ambayo haijakaguliwa na daktari.
Kuna wakati mwingine tu miezi kadhaa iliyopita pia tulikuwa na kisanga kama hiki ambapo pia watu walikuwa wamekula ngamia na kwa bahati mbaya tulimpoteza mmoja wao.
Mariam Jahid, K24.